Watoto hapo ndio shida ilianza. Mpeleka shule, mtoto anapotea, anapotea yeye. Nikiitiwa, nikienda naenda namchukua, anasema
Akienda tu, mkienda shuleni anapotea ama ukimwacha shule
nikimwacha hapo shule asome.
anapotea?
E, nikimuitiwa naenda napata amebeba mifupa mingi za ng'ombe, za nyama za ng'ombe, mifupa ndio ameweka kwa bagi badala ya vitabu.
Aha. Amekuwa
Nabeba narudisha kwa nyumba
mifupa ndiye ameweka kwa vitabu ya ng'ombe kwa bag badala ya vitabu.
kwa bagi badala ya vitabu venye nilikuwa nimemwekea asubuhi.
Aha. Yes.
Sasa ikafika siku huyu mtoto akaanza kuchange. Saa zingine anaweza tani paka, saa zingine anatani umbwa, saa zingine nyoka.
Au hapo ndio nilikuwa nataka anatani aje? Huyu ni mtu sasa, anatani anakuwa paka ukiona.
Alikuwa anaanza kulia kama venye mtu akipapa analianga. Analia, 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 anajikokota kanakuwa kadogo, sasa unashtukia ni kaumbo. Ikaenda hivyo akapotea.
Kanalia, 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 kanaenda kanakuwa kadogo. Kidogo kanakuwa umbwa. Ukiona.
Ama kama tumelala nastukia sikamelala, nilikuwa nalala na wao kwa kitanda moja, mi niko huku, mmoja namweka hapa, mwingine namweka kwa miguu. Alafu saa zingine naweza zima taa, nikizima taa nastukia mtoto hayuko, venye alikuwa amelala ni hizo manguo zake na hii mchanga, hii mchanga ya mtoni, changarawe hiyo. Alianzanga hivyo.
So sasa huyu mmoja anabadilika anakuwa umbwa
Lakini ikafika siku akachenja akakuwa nyoka na akaenda kabisa, sikuwahi muona tena kutoka 2022.
na huyu mwingine, huyu mmoja anakuwa umbwa, mwingine anakuwa paka.
Huyo mmoja ndiye alikuwa anasumbua wakati ule. Sasa wenye alipotea 2022 Januari, akapotea kabisa, nikakaa nikakaa simuoni. Sasa nikakuja hiyo 2022 November, ndio huyu mwingine pia na yeye alianza, akaanza kidogo kidogo kawaida, ikafika siku akaanza kuchange tu kama ule.
Akaanza kuchange paka, umbwa. Huyu wa kwanza alichange akawa paka, umbwa na akaenda kabisa.
Lakini mwishowe alikuja kuenda akiwa nyoka, kuenda kama mbwa.
Alikuja kugeuka akawa nyoka na akaenda. Ukiona
Nikimpeleka shule.
ukimshika hivi akaanza kulia. Na
Alinini haraka tu akaenda huko akachenja akiwa huko mbele.
Alitupa mkono ukiona na macho. Akatupa mkono na akaenda na akawa nyoka na akaenda.
Alikimbia hii side tulikuwa tunatembea hivi sasa, akaenda huku akajirusha hivi, ile nyoka ya red iko na nini hapo hivi.
Ile kiko. Na huyu na akaenda kabisa.
Akaenda kabisa, lakini akienda nikienda tu maombi kama venye nimekuja hapa, walikuwa wanakuja ananiambia tumekuwa na babu, tulikuwa tunafanya hivi na hivi hivyo.
Na huyu mwingine naye aligeuka baada ya muda gani after wa kwanza kugeuka?
Tulikaa huyo mwingine alienda mwezi wa tatu, huyo mwingine akaanza mwezi wa 11.
Na akaenda pia.
Akaanza kuenda akirudi akirudi akirudi, lakini ikafika siku anaenda kama shule zimefungwa ako sawa, zikifunguliwa hiyo kitu inambeba.
Sasa una.
Sina yeye, nimebaki tu na haka kenye umeniona nako.
So alienda pia.
Alienda wiki 2 zimeisha.
Au wiki 2 zimeisha sasa.
Lakini ameishi tu kuenda, si ati ameenda hii. Anaenda anakuja anamaliza wiki kama mbili ama moja, anaenda.
Na ni wakubwa sasa hii.
12 years.
Na siku ile alikuwa anaenda huyo wa mwisho, alibadilika akawa nini?
Huyu mwenye alienda juzi. Alienda tu mwili, nguo zikambaki tena, nguo zikaenda.
Alikuwa kwa nyumba ukapata nguo akaenda.
Nilimwamsha nikamwekea chai nikamwambia kunywe chai juu amekawia kwenda shule last term hakwenda juu alikuwa amepotea. Sasa nikamwekea chai akunywe. Akaanza kuniambia mama, nasikia kusweti, akajipepeta. Mimi niko tu nampangia vitu aende shule. Mwishowe niliona nguo zimebaki kwa kiti. Kidogo kidogo hizo nguo nazo zikapotea. Alafu tena akienda naye maadhi ananipigia simu ananiuliza mambo mrembo, namwambia niko poa. Ni ile tu kujifanya sijui kama ni ndio anatumia different numbers. Ananiuliza uko aje? Niko poa. Mnaendeleaje? Poa. Na mtoto ako poa. Mwisho anacheka ile kicheko ya Wakamba.
Hey.
Anacheka.
Kinachoodhekea.
Anacheka.
Na baba yako sasa alikwambia aje?
Babangu mzazi wakati wa kijana 2022.
Na bwana yako ule amekuoa bado uko naye?
Siko na yeye.
Alitoroka
Aliniambia hanitaki mimi.
alipoona hizi vitu.
Sijui nini aliona mimi, ilifika tu siku akaniambia mimi hanitaki.
Ati hujui nini aliona?
Sikujua nini aliona mimi.
Wewe unaweza uliza hivyo mtu akatoto kako kamebandika kawa nyoka. Kakidogo kakapotea, alafu uulize mwanaume wa mtu nini ameona. Kusema kweli, hata kama ni wewe Njoroge ungefanyaje?
Ai, mi naenda.
Yeah?
Ah, mi naenda. Siwezi ngojea.
Anasema ati hajui nini bwana wake aliona. Sasa swali ni kwamba huyu hao watoto ulikuwa umezaa na huyu bwana yako? Eh? Ulizaa na nani?
Nilizaa na huyo wa ushago mwenye nitolewa kwake.
Oh, mwenye ulitolewa na wazazi wako, ule ndio ulizaa naye. Unajua huyu likely hata hakuzaa na mwanaume, likely alizaa na majini. Makosa alifanya ni kuchinja umbwa ya mtu. Hiyo ilikuwa umbwa, hiyo ilikuwa inaitwaje?
Grace.
Grace, eh?
Grace.
Sio Grace.
Mumo. Amwita Mumo kana Grace.
Oh, Mumo, ni Grace tu. Sasa mama, hebu songa hapa. Hao watoto wa huyu mtoto mmoja ameenda 2 weeks iliyopita. Tukuregeshe.
Eh.
Utakuja naye hapa Sunday.
Nitamleta.
Si ni sawa tuite huyu mtoto arudi? Tuna uwezo wa kuongea na kuzimu. Ah, sisi ni hatari. Ah, sisi tuko above hiyo spirit. Sisi tuko juu sana. Ama tumuite akuje hapa saa hii. Si ni sawa hiyo? Mtamsalimia?
Watatoroka.
Ya?
Watatoroka. Ah, hao wanakuchora.
Ama tumuite pia hapa saa hii. Pap! Unaona wao wanasema ndio watakuwa wanapigania kwa lift. Wakichomoka. Sasa huyu mtoto naye ni wa nani? Baba huyu mtoto ako wapi?
Ako tu, ako anaishi Huruma, anafanya kazi Gikomba.
Mnajuana na yeye?
Eh.
Anajua hii story?
Sijui kama anajua, lakini yeye na wazazi wangu wanashikana.
Na, oh, yeye pia na wazazi wako wanashikana. Na ajui ulikuwa na watoto?
Anajua.
Na ulimwambia walitoroka?
Anajua huyu mmoja anatorokanga, huyo mwingine tulipatana siku alikuwa ashaenda.
Au kumueleza your story?
Sikumueleza juu nikimwambia story ya mama yangu atakangi kusikia.
Na ukilala kuna vitu unafanya, kuna kitu unafanya?
Sijielewangi ni usiku ikifika.
Kuna kitu unaona nini? Usiku ndoto nini?
Saa zingine naotanga nikiwaona kwa bahari wakiwa wamekalia nyoka.
Hao watoto? Una watu wakiwa kwa bahari?
Eh.
Na baba yako yeye ako na majini ama unamwonaje?
Mimi sijai muelewa juu tangu nianze kanisa aliniuliza kwa nini huyo Mungu asinipee ndoa na kwa nini huyo Mungu asinipe watoto juu zenye niko nazo ni sanamu, watoto wako na wao.
O, zenye uko nazo ni sanamu, watoto wako na yeye. Wow. Angalia mwenzako mwambie dunia ni milima na mabonde. Yaani una mtoto wako na anageuka ukiona. Anakuwa umbwa, kidogo anakuwa paka, analia ngi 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 ngi, anabadilika kuwa paka. Na wakati alikuwa anabadilika anakuwa paka, ulikuwa unamshika bado?
Singeweza kumshika juu alikuwa na kelele mingi, tena venye anajifanya aki nini, alikuwa na kazi mingi, singeweza kumshika alafu tena kushtuka.
Alafu baadaye anarudi tu normal.
Hakuwa anarudi normal, alikuwa na kama ni paka anaenda juu ya ghorofa juu alafu anaruka
Oh, akishabadilika kuwa paka anapanda juu ya mangorofa na anaenda akiruka ngorofa tu ngorofa ngorofa tu ngorofa.
Mpaka kwenye mzee.
Ndio naona saa zingine ukilala nyumba ya mabati unasikia juu kwa kwa, ni watoto wanapitanga juu. Hey, ulinijua aje? Ulinijua aje?
Kuna jamaa mwingine customer wangu alindirect hapa nikakuja kuja, lakini sikuweza kukuona. Nilikuwa nakuja tu na huyo msichana, lakini tukipika pale kwa nini pale chini, tukipanda nini, tunazunguka hapo kwa lift, tunaenda tukirudi hatuoni kwako.
Ukiwa na huyo mtoto alipotea?
Nikikuja naye hatuonani hapa.
Mkikuja naye amuko mnaona hapa?
Nimekuja naye karibu mara inaenda 10 na, lakini hatujaiona hapa.
Mnapanda mnafika juu mnashuka tena.
Na ama Tunapika huko railways, tunarudi hatuoni.
Oh, mnaenda railway, mmuoni, mnarudi.
Tukiambiwa ni hapo mtu, tukipata hao masoja pale wakituweka hatuoni, tunazunguka kwa lift tu tukirudi.
Na muoni watu wako lift?
Watu si wako, lakini tukipika sijui ni nini juu mimi sioni hiyo namba yenye tumefinya tukiingia.
Okay. Ndio sababu tunarudisha huyu mtoto. Tunamrudisha. Tunamrudisha na atakuja naye hapa Jumapili. Utapata huyu mtoto kwa nyumba yako. Out! Out! Demon! Mwache mara moja. Mwache. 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 Out! Moto. Moto ndio semeni fire. Sema fire, fire. Fire! Kufa mara moja. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto wake. Rudisha mtoto. Ile connection unatumia kwa huyu mama kukula watoto wake, nimekata hiyo connection mara moja. 1 2 3. Die! Die now! Die now! I set this lady free. Leta hapa. I set you free. Lala. Watoto wako ukilala ukiamuka utawapata. Acha lale. Sunday atakuja na mtoto wake hapa. Huyu alitoroka. Huyu alimchukua, tunamchukua kule baharini, tunaleta mtoto yake. Wangapi naamini hiyo inawezekana? Najua sasa utainua tu mikono, maana kwa chochote tu kile kitatendeka. Lakini Sunday atakuja na mtoto yake. Tunaamrisha mtoto mahali alipo aje mara moja. Ama ndio ule? Ha? Oh, sio. Sema amen. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Kutulia. Kumbe hata muujiza ikitokea hatuhitaji keyboard. Unaimba mzuri. Leta mafuta hapo. Mama, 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 sikilililili. Usifungue hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, nataka niinulie mikono yake, mikono peke yake. Baba, kwa jina la Yesu, hivyo tu tunaweka mama huyu free. Tunamweka free. Pindua uso yake. Pindua uso yake. Hivyo tunamweka free. Watoto wake warudi. Watoto wake warudi. Warudi. Tumekata kila connection ya kipepo. Walioiba watoto wake waaibike. Tunamwekea malaika mbele na nyuma, kando na kando, watoto wake warudi. Roho ya majini out in Jesus mighty name. Free. Amuka mama. Hata leta huyu mtoto mwingine tumuombee. Leta huyu mtoto. Amuka mama. Free. Leta huyu mtoto tumuombee pia huyu mwingine anaweza kuwa alipewa pia majini. Wacha kakuja hapa. Kama ni kajini nikigusa na mafuta katapanua mdomo. Wacha kakuja. Kwa imani. Unajua kuna testimony unasikia ile shida ulikuwa naye ya kuuma mzee, unaona ni kidogo. Chukua tu mtoto. Msongeshe hapa. Nikimwekelea mafuta ukiona amepanua mdomo ujue ni kajini. Huyu ako sawa, huyu ni mwanadamu. Sema amen. Kama ni pepo tu nikiekelea hivi angepanua mdomo mara moja. Na nakanakataa ni kama kuna kandalili. I set you free in Jesus name. Na kuombea pamoja na mtoto wako muwe free in Jesus name. Amen. Bye toto. Bye. Lala, lala. Shh. Lala. Bas. Thank you mama. Nataka nikuone hapa. Simama pale waandikwe jina. Songeni hapa.